Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Virusi vya korona vyaendelea kusambaa katika sehemu mbalimbali za dunia huku serikali zikiimarisha juhudi za kukabiliana na maambukizi. Mzozo kati ya Kenya na Somalia waongezeka huku viongozi wa jimbo la mpakani la Mandera wakitaka serikali ya Kenya kumrejesha Somalia waziri wa ulinzi wa Jubaland anayedaiwa kujificha nchini humo. Asante kwa kuchagua kutazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimeongezeka nchini Marekani, majimbo manne zaidi yakiripoti maambukizi mapya, huku baraza la wawakilishi likipitisha bajeti ya dola bilioni 8 kukabiliana na maambukizi. Imethibitishwa kwamba watu 57 zaidi wameambukizwa na korona kote Marekani. Maambukizi mapya yakiripotiwa katika majimbo ya Colorado, Maryland, Tennessee na Texas na katika mji wa San Francisco. Italy imeripoti vifo vya watu 148. Kameruni imekuwa nchi ya hivi punde barani Afrika kuripoti maambukizi mapya ya korona. Raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 58 aliyewasili mji mkuu wa Yaounde Februari 24 akithibitishwa kuambukizwa virusi hivyo. Nchi zingine za Afrika ambazo zimeripoti maambukizi ya korona ni Misri, Nigeria, Tunisia, Morocco, Senegal na Afrika Kusini, na jumla ya watu 29 wamethibitisha kuambukizwa virusi hivyo, wote wakiwa wageni kutoka nje ya Afrika. Zaidi ya watu 98,000 wameambukizwa virusi vya korona kote duniani na zaidi ya 3,300 kuaga dunia, idadi kubwa ya vifo ya zaidi ya 3,000 vikiwa vimetokea China. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga marufuku safari za ndege kutoka Italy kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Waziri wa Afya Hamad Rashid ameambia waandishi wa habari kwamba hatua hiyo imechukuliwa baada ya Italy kuorodheshwa miongoni mwa nchi zenye kiwango cha juu cha maambukizi ikiwa katika nafasi ya 4 duniani.
Na ndege zetu zinazokuja za watalii kutoka Italy, tunawaambia waache kuja sasa hivi mpaka hapo baadaye serikali itakapojipanga zaidi. Tatu, kulikuwa na moon party ifanyike, na yenyewe vile vile tunaisitisha isifanyike, na kwa sababu kwanza ina wageni zaidi ya 1000 wanakuja katika shughuli hiyo. Hiyo ni mkusanyiko mkubwa wa watu katika sehemu ndogo sana, na yenyewe isifanyike.
Raia wengi wa Italy hutembelea visiwa vya Zanzibar kila mwaka kama watalii. Na wakati huo huo, tahadhari inaendelea kuchukuliwa nchini Tanzania kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Mamlaka nchini humo wameimarisha ukaguzi wa wageni wanaoingia nchini humo, wakati wafanyabiashara tayari wanaripoti uhaba wa bidhaa zinazoagizwa kutoka China. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Charles Kombe.
Soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam ni kubwa sana nchini Tanzania ambalo linategemea bidhaa ambazo zinaingizwa kutoka China. Lakini mlipuko wa virusi vya korona vinavyojulikana kama COVID-19 umepunguza kwa kiasi kikubwa mali ambazo zinaingia kutoka China.
Zaidi ni kwenye stock. Unauza simu, simu zinakwisha, unataka aina ya simu unayoitaka uipate kwa wakati, na wakati mwingine bei zinapanda.
Mahusiano ya karibu sana ya kibiashara na China yameifanya Tanzania kwa moja ya nchi za Kiafrika zilizo katika hatari kubwa ya kukumbwa na COVID-19. Mamlaka za afya nazo ziko katika hali ya tahadhari.
The biggest aspect of which you have done within the country is to strengthen the port of entry, because as you know now, our threat is actually a threat coming from the 58 affected countries, including China.
Jambo kubwa ambalo tumelifanya ndani ya nchi ni kuimarisha sehemu zote za mipaka kuingia nchini, kwa sababu kama unavyofahamu, tishio letu hivi sasa linakuja kutoka katika nchi 58 ambazo zina maambukizi, ikiwemo China.
And we have strengthened the port of entry. We have employed 100 more staff in the port of entry, more staff in the port of entry, and we have built the capacity to be able to detect the cases.
Tumeajiri wafanyakazi wengi zaidi kwenye maeneo ambayo wageni hupitia kuingia nchini, na tumejenga uwezo wa kudumu kutambua kesi za virusi hivyo.
Wizara ya Afya Tanzania inasema wana mashine 140 za ukaguzi ambazo zimewekwa katika sehemu zote za kuingia nchini.
Kwanza tumekuwa na vifaa vya kisasa kama mnavyoviona, lakini pia tumekuwa na ambulance ya kisasa kwa ajili ya kupeleka wagonjwa, lakini pia na wataalamu tuliokuwa nao wameongezeka mara mbili ili tuweze kuhakikisha tunakabiliana na hiyo.
Na tumekuwa tukipata baadhi ya washukiwa na kuwapeleka, ingawa vipimo havisemi kwamba wana ugonjwa, lakini inaonekana mashine zetu ziko accurate na zinafanya kazi vizuri.
Katika maeneo ya ndani kabisa nchini Tanzania kama vile mji wa kitalii wa Arusha, mradi wa maabara inayohamishika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unasaidia kufanya upimaji kugundua kama kuna maambukizi ya virusi vya korona.
With this capacity, the partner states will be able to respond quickly.
Kwa uwezo huu, mataifa washirika yataweza kutoa majibu ya haraka.
And if the outbreaks occur in remote areas where there may not be diagnostic capacity, the idea is that the mobile laboratory can move quickly and set themselves up in this remote area and then start diagnosing cases.
Kama mlipuko ukitokea katika maeneo ya ndani ambapo watashindwa kuwa na uwezo wa kugundua ugonjwa, maabara ambayo inatembea inaweza kwenda sehemu yoyote haraka na kufungua shughuli zake katika maeneo ya ndani na kuanza kuchunguza kesi za virusi.
Wakati huo huo, madaktari nchini Tanzania wanamsihi kila mtu kuchukua tahadhari za kuepuka virusi hivyo.
Sehemu kubwa kabisa inahusiana na usafi wako mwenyewe, usafi wa mikono yako baada ya kuweza kukutana, kuingia washroom na kutoka, kunawa mikono na sabuni vizuri. Lakini pia kwa sasa tunashauri watu kuepuka contact, kusalimiana kwa mikono kwa kugusana. Kama ukipatwa hali ya mafua au kukohoa, jitahidi kupata kitu cha kujifunika, usikohoe bila kufunika uso wako.
Lakini kuepuka kugusana kimwili katika soko lenye harakati nyingi ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara kama Hawadi. Ingawaje virusi ni tishio kwa maisha yao, bila kupata mizigo ya bidhaa kutoka China ni tishio kubwa kwa maisha yao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Viongozi wa Afghanistan wanasema takriban watu 27 wameuliwa na dazeni kadhaa kujeruhiwa hii leo baada ya watu wenye silaha wasiojulikana kushambulia mkutano wa hadhara mjini Kabul, mkutano uliohudhuriwa na wanasiasa waandamizi wa upinzani. Shambulizi hilo limetokea wakati makamu rais wa zamani Karim Khalili akitoa hotuba kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kifo cha kiongozi mmoja wa Kishia. Sherehe hiyo ilikuwa inaonyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni za Afghanistan. Khalil pamoja na viongozi wengine wameonekana wakikimbia kujificha wakati wa ufyatuaji risasi. Hakuna kundi linalodai kufanya shambulizi hilo. Kundi la Taliban limekanusha kuhusika katika shambulizi hilo. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amelaani shambulio hilo akisema linalenga kuvunja umoja wa kitaifa. Shambulio linatokea wiki moja baada ya Marekani na kundi la Taliban kusaini mkataba wa amani wenye dhamira ya kumaliza vita vya miaka 19 nchini Afghanistan. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanaokutana mjini Zagreb, Croatia hii leo kujadili juu ya hali katika jimbo la Idlib nchini Syria wamepokea kwa tahadhari tangazo la makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya Russia na Uturuki hapo jana. Waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi Stef Blok anasema mkataba huo hauwezi kuwa na nguvu bila ya kupiga marufuku usafiri wa ndege katika anga ya Idlib na atachukua hatua za kuhakikisha utekelezaji wake unafanyika. Aliongeza kusema kwamba ana matumaini wanachama wa Baraza la Usalama watakutana kulijadili swala hilo. Naye mwanadiplomasia mkuu wa masuala ya kigeni wa EU Josep Borrell amepongeza makubaliano hayo na kusema hivi sasa umoja wao unaweza kuimarisha msaada wao kwa raia wanaotabika katika jimbo hilo, na anasema mawaziri watajadili swala hilo baadaye hii leo. Mawaziri wa mafuta wa Jumuiya ya Mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC wanakutana kwa siku ya pili hii leo na washirika wenzao ambao si wanachama kwa majadiliano muhimu baada ya jumuiya hiyo kuiarifu Russia na mataifa mengine kwamba wanataka kupunguza uzalishaji wa mafuta kwa mapipa milioni 1.500,000 hadi mwisho wa mwaka huu. Pendekezo hilo la OPEC ni onyo kwa Moscow ambayo hadi hivi sasa imekuwa ikisita kupunguza zaidi uzalishaji, ingawa bei za mafuta zimeshuka kwa zaidi ya asilimia 20 tangu mapema mwaka huu, na hivi sasa pipa moja linauzwa $50 katika masoko ya kimataifa. Saudi Arabia ilipendekeza kupunguzwa kwa kiwango kikubwa cha uzalishaji wa mafuta kabla ya kuanza mazungumzo ya leo na jana mjini Vienna kati ya nchi za OPEC na Russia na mataifa mengine yanayozalisha mafuta kwa wingi duniani. Uamuzi wa leo umefikiwa baada ya duru mbili za mazungumzo hapo jana katika makao makuu ya OPEC mjini Vienna, na kiwango kimepunguzwa ni kikubwa kuliko ilivyotarajiwa awali.
Ni habari nyingine za dunia na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti Amerika. Kenya imeongeza juhudi za kujitayarisha kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona baada ya mataifa 6 kuripoti maambukizi ya virusi hivyo hatari. Wizara ya Afya ya Kenya imezindua kituo cha kuwatenga na kuwatibu waathiriwa wa virusi hivyo katika hospitali ya Mbagathi endapo maambukizi yatathibitishwa nchini humo. Maafisa wa afya vilevile wameanzisha juhudi za kuweka vituo hivyo katika hospitali za mashinani.
Is going to come into Kenya without screening at the airports, at the ports.
Hakuna atakayeingia Kenya bila kukaguliwa, hasa katika viwanja vya ndege, bandarini.
We are making arrangements even in other areas where people walk into Kenya, let alone fly into Kenya, in Busia, in Namanga, and other centers.
Pia tumeweka mikakati katika mipaka ya Kenya kwa wanaoingia kwa miguu. Tunafanya kazi na Jumuiya ya Afrika Mashariki na tayari tumekutana na madaktari wa mataifa hayo ili kufanya kazi pamoja, kwani hili sio tatizo la nchi moja.
In that respect also, we are working with the East African.
Hatua ya kufungua kituo kwa ajili ya korona kinajiri baada ya Wakenya kulalamika sana kufuatia tangazo la serikali kwamba haina nia ya kupiga marufuku safari za ndege kutoka China ambako mlipuko wa virusi vya korona ulianzia. Tukisalia huko huko nchini Kenya ni kwamba wakazi wa jimbo la Mandera wanaendelea kutoroka makwao baada ya kutokea mapigano makali kati ya wanajeshi wa Somalia na wa Jubaland mpakani mwa Kenya na Somalia. Mtu mmoja aliaga dunia na 12 kujeruhiwa vibaya kufuatia mapigano hayo. Viongozi wa jimbo hilo wameshutumu mapigano hayo ambayo yamesababisha hali ya wasiwasi na kutatiza shughuli za biashara na masomo. Mapigano yanadaiwa kutokea kufuatia madai ya Kenya kumficha waziri wa ulinzi wa Jubaland Abdurashid Janan aliyekamatwa mjini Mogadishu na kutoroka katika mazingira ya kutatanisha. Viongozi wa Mandera wanataka serikali ya Kenya kumrejesha Somalia endapo yupo nchini humo na kuhakikisha kwamba mapigano yamesitishwa.
Mambo ya Somalia na shida zao na kupigana kwao yaweze kupelekwa Somalia na Somalia iweze kutatua shida zao vile wao wanajua, ili Wakenya ambao wako katika kaunti ya Mandera waweze kuepuka na shida ambayo imetukumba, ambayo si vita kati ya Wakenya ama Kenya, lakini vita ambayo imetokana na mpaka na kuzozeana baina ya grupi mbili kutoka nchi ya Somalia. Nimezungumzia kinagaubwaga ya kwamba administration ya Somalia pamoja na security yao wako katika mji wa Mandera ambayo iko katika mpaka katika mpaka ya Kenya na Somalia, na Mandera town katika mpaka yetu. Na hayo tumeshazungumzia na ni rasmi, na tunataka kuomba tu waweze kuondolewa warudi Somalia na Somalia iweze kutatua shida zao vilivyo.
Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema huenda uhusiano kati ya Kenya na Somalia ukadorora kutokana na hatua ya Kenya ya kumlinda waziri wa ulinzi wa eneo la Jubaland Abdurashid Janan. Mshambuliaji aliyelenga ubalozi wa Marekani nchini Tunisia ameuawa baada ya kusababisha mlipuko na kuwaua watu watano na kuwajeruhi watu kadhaa. Polisi wa Tunisia wanasema kwamba mshambuliaji huyo aliyekuwa anaendesha pikipiki alijaribu kuingia katika ubalozi huo wa Marekani wilayani Bagas Dulak, lakini akazuiliwa na polisi wanaotoa ulinzi. Maafisa kadhaa wa polisi wamejeruhiwa, lakini hakuna taarifa kamili kuhusu idadi na uharibifu uliotolewa. Polisi haijathibitisha iwapo shambulio hilo lilikuwa la kujitoa muhanga. Sehemu za mwili la mshambuliaji zimeonekana zimetapakaa katika sehemu ya tukio. Tunisia ilikabiliwa na ongezeko la mashambulizi ya kujitoa muhanga yaliyosababisha vifo kadhaa vya maafisa usalama, raia na watalii baada ya mapinduzi ya mwaka 2011. Japo hali ya usalama nchini Tunisia imeimarika tangu kutokea msururu wa mashambulizi mabaya mwaka 2015, mashambulizi dhidi ya maafisa wa usalama yameendelea kutokea. Makabiliano yametokea kwenye mpaka wa Uturuki na Ugiriki ambapo maelfu ya wakimbizi wamehimizwa kuondoa na kuingia Umoja wa Ulaya. Polisi wa Ugiriki wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya wahamiaji waliojaribu kuvunja uzio kwa nguvu. Waandamanaji wamewarushia polisi mawe. Hali ya utulivu imerejea baada ya muda mfupi, mamia ya wahamiaji wakiketi chini na kupaza sauti zenye ujumbe wa kutaka amani, uhuru na mpaka kufunguliwa. Makao ya muda ya maelfu ya wahamiaji hao mpakani yameharibiwa tangu Rais Recep Tayyip Erdogan kusema wiki iliyopita kwamba hawatawazuia wahamiaji hao kutoka nchini mwake. Makabiliano haya yamejiri siku moja baada ya Uturuki na Russia kukabiliana ama kukubaliana kusitisha vita nchini Syria baada ya miezi kadhaa ya mashambulizi katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi. Mashambulizi haya yamesababisha idadi kubwa ya wakimbizi kuelekea sehemu za kaskazini. Uturuki inayowapa makao wakimbizi milioni 4 Imesema makubaliano ya kusitisha vita hayajabadilisha haja yake ya kutaka msaada katika mgogoro huo wa kibinadamu. Hii ni Sauti ya Amerika. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka Washington DC. Shirika la fedha la kimataifa IMF limesema kwamba kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona kunasababisha kufifia kwa matumaini ya ukuaji mkubwa wa uchumi mwaka huu 2020. Hii ni baada ya karibu theluthi moja ya nchi wanachama 189 wa IMF kuathirika na mlipuko wa virusi hivyo. IMF sasa linatarajia uchumi wa dunia kukua kwa kiwango kisichozidi asilimia 2.9 mwaka huu, anavyoripoti Patrick Nduwimana.
Ukuaji wa uchumi utashuka kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 0.4 kutoka ukuaji wa asilimia 3.3 uliokuwa umetabiriwa mwezi Januari na IMF kwa kuzingatia afueni iliyopatikana kwenye mzozo wa biashara kati ya Marekani na China. Ukuaji wa uchumi mwaka huu utashuka ukilinganisha na kiwango cha mwaka uliopita, amesema Georgieva. Lakini amejizuia kusema kwamba kuenea kwa haraka kwa virusi vya korona kunaweza kusababisha uchumi wa dunia kudorora.
We also know that we have a sound financial system, much more resilient than it was before the global financial crisis.
Tunajua pia kuwa tuna mfumo mzuri wa kifedha wenye nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya mzozo wa kifedha.
However, what we are wrestling with is uncertainty, and that defines our projections, which at this point
Hata hivyo, tunakabiliwa na hali isiyokuwa na uhakika ambayo imetulazimisha kutoa utabiri mwingine. Utabiri uliotupelekea kusema kwamba ukuaji wa uchumi wa dunia wa mwaka 2020 utashuka ukilinganisha na viwango vya mwaka jana.
lead us to state that global growth in 2020 will dip
Lakini ni kiwango gani utashuka au hadi lini, pamoja na athari zake, hilo ni vigumu kulitabiri. Itategemea na janga lenyewe, itategemea pia na wakati na ufanisi wa hatua zetu.
below its last year's levels.
Georgieva na rais wa Benki ya Dunia David Malpass wamesisitiza umuhimu wa kuwepo ushirika kwa kuchukua hatua ili kudhibiti athari za kiuchumi na kibinadamu za kirusi cha korona.
I'll answer on the virtual questions. Countries are dealing with this coronavirus situation. Some are doing relatively well, some are still facing challenges. I wonder from the perspective
There's the clear need for financing of small businesses and of innovation.
Kuna haja ya kufadhili biashara ndogo ndogo na ubunifu, na hilo kufanywa kupitia ufadhili wa kiwango cha chini cha mtaji, na hivyo ndivyo vyombo vinavyotumiwa na Benki ya Dunia katika swala hili.
And so that is done through short-term floating rate capital financing, which is exactly the instruments the World Bank is using in this. It's important that the fiscal and monetary stimulus not shift resources away from working capital.
Ni muhimu vichocheo vya kifedha visichukuliwe kutoka kwa rasilimali za mtaji wa kufanya kazi.
We want to really
IMF imetenga mfuko wa dharura wa dola bilioni 50 kwa nchi wanachama, ikiwemo mikopo ya riba iliyo chini itakayosaidia nchi maskini kukabiliana na janga hili. Wiki mbili zilizopita, IMF ilisema virusi vitapunguza asilimia 0.1 kwenye utabiri wa ukuaji wa uchumi wa dunia wa mwezi Januari. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha biashara ya kimataifa katika shirika la biashara la Umoja Mataifa UNCTAD, Bi Pamela Coke Hamilton anasema bidhaa muhimu zinazosafirishwa nje na Uchina, ikiwa ni pamoja na vipuri vya bidhaa kuanzia magari hadi simu za mkononi, zinakadiriwa kushuka kwa asilimia 2 mnamo mwezi wa Februari na hivyo kugharimu mataifa na viwanda vyao karibu dola bilioni 50. China ambayo ndiyo kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona huzalisha karibu asilimia 20 ya bidhaa zinazohitajika kote duniani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Mamia Waislamu wameandamana nje ya ubalozi wa India nchini Indonesia wakitaka serikali ya India kufutilia mbali mswada wenye utata unaolenga kufanyia marekebisho sheria ya uraia. Waandamanaji wamekusanyika katika mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, kupinga sheria hiyo mpya inayowaruhusu Wahindi, Wakristo na makundi mengine madogo ya kidini yaliyo nchini humo Kupata uraia wa nchi hiyo rasmi iwapo watathibitisha kwamba walisalitiwa kwa sababu ya imani yao ya dini. Sheria hiyo haiwahusu Waislamu. Indonesia ndiyo nchi yenye idadi kubwa zaidi ya Waislamu kote duniani. Waandamanaji wanataka serikali ya Indonesia kusitisha uhusiano wake wa kidiplomasia na India hadi itakapofutilia mbali mswada huo. India imekumbwa na maandamano ya kila mara kuhusu mswada huo tangu Desemba. Waandamanaji wamefunga barabara mji mkuu wa Lebanon wa Beirut na kukabiliana na maafisa usalama katika juhudi zao za kutaka utawala wa sasa kuondoka madarakani, huku nchi hiyo ikikumbwa na hali mbaya ya uchumi. Lebanon imeshuhudia maandamano makubwa ya kupinga utawala wa kisiasa na sekta ya benki kwa muda wa miezi kadhaa, huku ikikumbwa na uchumi mbaya kuwahi kuonekana nchini humo kwa miongo kadhaa. Mkuu wa sheria wa Lebanon amefutilia mbali amri ya kuzuilia mali za benki 20 na wakurugenzi wake kutokana na wasiwasi wa athari zake kwa uchumi mbaya wa nchi hiyo. Amri hiyo iliahirishwa ili kutoa muda wa kutafuta tathmini ya athari inayoweza kujitokeza kwa sarafu ya nchi hiyo, shughuli za benki, pesa zilizowekwa na wateja kama akiba, sawa na usalama wa uchumi. Benki nchini Lebanon zimeweka masharti makali kwa wanaotaka dola na kutuma pesa nje ya nchi kama njia mojawapo ya kuzuia ukosefu wa pesa nchini humo.
Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Salma Mohamed. Wanawake Kenya wanaungana na wanawake wengine duniani kuadhimisha siku ya wanawake wikendi hii. Je, tunawauliza wanawake nchini Kenya, tumefikia usawa wa jinsia ambao tulioweka katika mkutano wa mwaka 1995 kule Beijing?
Nafikiri wamefikia, kwa maana saa hizi hata kwa serikali unaona wanawake wako na cheo kila pahali, wanawake wamesimama pahali. Nashukuru wamepata.
Tunafikiria haijafika hasa ile kiwango yenye wamama wanahitaji, kwa sababu hata ukiangalia ile naweza ita percentage kwa kimombo ya wamama kwenye maofisi, wanaweza kuwa wako wengi, lakini si wengi wako na position ya juu.
Kumekuwa na wanawake wengi pia katika hii profession unlike before, kwa sababu zile changamoto tunazozipata, especially tukienda katika field, unaona changamoto ni nyingi, kuweza kukutana na hawa watu, kupambana na hali ya kuwa kila wakati uko nje. Sisi kama wanawake pia, unakumbuka tuko na wasaa ambapo tunatakana tuwe tumejifungua, wakati tuko na period ya pregnancy, inakuwa ni muda mrefu kuweza kwenda field. Lakini saa hii unaona kuwa kuna mwanamke hata kama akiwa kwa ule ujauzito wake anaruhusiwa kwenda field, kwenda kutekeleza yale majukumu yanayomkumba.
Ilikuwa si rahisi kupata wanawake wakiongoza katika sekta ile yoyote ile, haswa sana upande wa security. Tumeona wanawake wengi wameinuka, wengi wamekuwa katika hizi mataifa zingine wanafanya kazi ya security kama mimi hapa. Katika mkoa wa Pwani ilikuwa si rahisi kupata mwanamke akiwa anaongoza katika hoteli kama security manager, but mimi nikiwa kama mwanamke nimeweza kuwa security manager katika hoteli moja ya kitalii.
Naam, ni siku nyingine tena ya Ijumaa na tunaanza na michezo moja kwa moja tukielekea nchini Japan ambapo rais wa kamati inayoandaa michezo ya Olympic Tokyo 2020 Yoshiro Mori leo hii ameondoa wasiwasi ambao ulikuwa umetanda wa kuahirishwa kwa michezo hiyo baadaye mwaka huu. Waandaji wamelazimika kulipunguza tukio la kuwasili kwa mwenge wa Olimpiki kwa sababu ya kusambaa kwa virusi vya korona, lakini imesisitiza kwamba Olimpiki lazima ianze kama ilivyopangwa hata kama baadhi ya matukio itabidi yafanyiwe mabadiliko. Mkuu wa kamati Bwana Mori amethibitisha kwamba watasitisha mpango wa kuwapeleka watoto 140 nchini Ugiriki kuaga mwenge wa Olimpiki hapo Machi 19, ikiwa ni siku moja kabla ya mwenge huo kuwasili nchini Japan. Mwenge wa Olimpiki utawashwa hapo Machi 12 katika tukio maalum nchini Ugiriki na kusafirishwa mpaka Japan ambapo utapokelewa katika hafla mjini Miyagi katika kambi ya jeshi la ulinzi wa anga kaskazini mwa Japan.
Mshambuliaji wa Brazil Ronaldinho Gaucho hatakabiliwa na mashitaka rasmi na ya juu kabisa baada ya kukutwa na pasi ya kugushi ya kusafiria alipoingia nchini Paraguay. Kwa mujibu wa afisa kiongozi wa kesi hiyo, shirika la habari la BBC limemnukuu mwendesha mashtaka Federico Delfino akisema kwamba Dinho na kaka yake wamekiri kosa, lakini walisema kwamba hawakujua ukweli juu ya pasi zao. Inaelezwa kuwa wamekubali kukabiliana na hukumu mbadala, ambapo mwendesha mashtaka Delfino akiongea na wanahabari katika jiji kuu la Paraguay Asuncion amesema kwamba wanaangalia njia nyingine ya kuepusha mashitaka kamili kwa kuwa hawakujua lolote. Gaucho ambaye alistaafu soka mwaka 2015 alikamatwa hapo jana nchini Paraguay akiwa na kaka yake wakiwa na pasi batili ya kusafiria ya nchi hiyo. Waliondoka Sao Paulo, Brazil wakitumia pasi za Brazil, na mara baada tu ya kufika Paraguay walikabidhiwa za nchi hiyo. Habari nyingine kwamba tukielekea nchini Tanzania ni kwamba homa ya mtanange wa mahasimu wa kihistoria nchini Tanzania, yani Simba na Yanga, inazidi kupanda kuelekea siku ya Jumapili utakapopigwa mchezo huo. Simba na Yanga ni mmoja wa michezo mikubwa barani Afrika unaozikutanisha timu kongwe na pinzani kwelikweli nchini Tanzania na Afrika kiujumla. Licha ya Simba kuwa katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, mpambano huo hauishi msisimko kutokana na mashabiki wa soka Tanzania kwa kiwango kikubwa kugawanyika katika timu hizo mbili. Mpaka sasa maandalizi ya mwisho yamekamilika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki zaidi ya 70,000 wanatarajiwa kushuhudia pambano hilo. Huu ni mchezo wa pili kwa mahasimu wao kukutana katika msimu wa ligi ya kwa mwaka huu, ambapo mchezo wa kwanza timu hizo zilitoka sare ya kufungana goli 2-2. Wiki nzima mashabiki wa timu hizo wamekuwa wakitambiana mitaani na zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuelekea siku hiyo ya Jumapili. Tusubiri kuona ni Simba au Yanga, ni nani atacheka katika mtanange huo ambao mimi binafsi nausubiri kweli kweli. Tukirejea hapa Marekani, tukiangalia soka ni kwamba ligi ya soka ya hapa yani MLS inaendelea hapo kesho, ambapo kwa timu ya hapa Washington DC United itakutana uso kwa uso na timu mpya kabisa katika ligi hiyo ya Inter Miami, mchezo ambao utakuwa wavuta ni kuvute kwa kuwa timu zote mbili zilipoteza michezo yake ya kwanza. Duniani Leo michezo ilitembelea kambi ya DC United hapa Washington kushuhudia maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea katika mtanange huo. DC United ilipoteza mchezo wake wa kwanza ikiwa nyumbani kwa kukubali kipigo cha goli 2-1 dhidi ya Colorado Rapids, huku Inter Miami ikipoteza mchezo wake kwa goli 1 kwa ubuyu ilipocheza na LAFC. Katika michezo mingine ya MLS, LA Galaxy wanaikaribisha Vancouver, Orlando City wanaitembelea Colorado Rapids, huko Real Salt Lake ikiwa mwenyeji wa New York Red Bulls. Timu ya nguli wa zamani wa soka ambaye sasa amegeuka kuwa kocha Thierry Henry na kiungo wa kimataifa wa Kenya Victor Wanyama. Montreal Impact itakuwa ugenini kukipiga na timu ya FC Dallas. Basi tusubiri kuona yale mambo ya MLS mwishoni mwa juma hili. Wanyama amehamia hapa Marekani katika ligi ya hapa na Canada. Tusubiri kuona cheche zake. Ni hayo tu kwenye mchezo. Kwako Kenneth Bwire.
Asante Idi, husema kipute kitaputika, Simba na Yanga. Asante mtazamaji kwa muda wako kutazama Duniani Leo na kutakia weekend tulivu. Naitwa Kenneth Bwire.